Machweo ndio hadithi ambayo tutaangazia kwa undani. Pengine mwalimu, kiufupi tu kabla tuangazie maudhui, sifa na vile vile wahusika, kama muda utatupa nafasi ya kuweza kufanya hivyo, kiufupi tu kwa takriban dakika 2 hivi, umfae mwanafunzi ambaye anajiunga nasi kwa sasa, pengine hakupata mtiririko, hajui tunazungumzia nini, halafu tuzamie masuala ya maudhui.
Shukran kabisa. Huwa ni vyema vile vile tunaangazia au tunarejelea masuala ambayo tulizungumzia kiufupi, ndiposa tukianza kipindi mwanafunzi au mtahiniwa au hata yule mtu ambaye anatazama kipindi hiki aweze kuelewa tunazungumzia nini. Wiki si wiki jana, wiki ambayo imetangulia wiki jana hatujakuwepo, kulikuwa na masuala fulani ilitushika kidogo, kwa hivyo hatukushughulikia fasihi. Kipindi ambacho kimetangulia tuliangalia mtiririko katika hadithi Mapambazuko ya Machweo. Kumbuka hadithi fupi Mapambazuko ya Machweo diwani ile, anwani inatokana na kitabu ambacho ni cha tatu pale cha Profesa Clara Momanyi ambacho kinaitwa Mapambazuko ya Machweo. Tuliangalia tathmini ya anwani, namna anwani inavyoafiki matukio katika kunradhi, si tamthilia, katika hadithi hii ya Mapambazuko ya Machweo, na vile vile tukaangalia dhamira ya mwandishi au lengo la mwandishi. Nikasema kwamba anwani Mapambazuko ya Machweo ni kinaya kwa sababu machweo ni jioni au magharibi, na hatutarajii kwamba mapambazuko yatokee magharibi au machweoni. Kwa hivyo tukasema ni kinaya, na vile vile tukasema kwamba kuna mbinu ambayo inaitwa tanakuzi, ambayo huwa tunasema kwamba ukiona vinyume vinatumika kama usiku na mchana, mbinu hiyo ni tanakuzi. Na hapa hivi vile vile walitumia machweo na mapambazuko ambayo ni kinyume cha hadithi hii ambayo inashughulikiwa na Profesa Clara Momanyi. Vile vile tukasema kwamba maudhui makuu ambayo yalikuwa yanajitokeza tulitaja tu, ambayo tutakuwa tunashughulikia leo hii vile vile, ilikuwa ni maudhui ya dhulma au ajira kwa watoto au ukiukaji wa haki za kibinadamu, na vile vile kuna maudhui ya kazi au ajira au ukosefu wa kazi. Kwa hivyo maudhui ambayo yamejitokeza pale ni maudhui mawili makuu. Na mwanafunzi au pengine mwalimu anajiuliza inakuwaje maudhui ni mawili, tunashughulikia hadithi fupi. Hadithi fupi siku zote huwa tunaangazia mambo machache au dhamira ya mwandishi inajitokeza moja kwa moja, lengo huwa inashughulikia mada ambayo ni mahususi. Kwa hivyo katika kazi hii tumeangazia sana ajira kwa watoto, unyanyasaji wa watoto, ukiukaji wa haki za watoto na vile vile ukiukaji wa haki za kibinadamu, na vile vile kuna ukosefu wa kazi au ajira au nafasi ya kazi katika jamii. Nadhani kiujumla tulikuwa tumeangazia haya masuala katika kipindi ambacho kilitangulia.
Kwa hivyo leo basi, mtazamaji, mwalimu anaangazia kwa undani yale maudhui ili tuweze kupata ni vipi ambavyo maudhui haya yanatainiwa na kadhalika. Pengine mwalimu, tuingie ndani zaidi kuhusiana na hayo masuala ya maudhui.
Asante sana. Kama nilivyosema ni kwamba hadithi hii ya Mapambazuko ya Machweo imeshughulikia vitu viwili vikuu. Jambo la kwanza ni ajira kwa watoto, na vile vile katika ajira hii ya watoto ambayo inajitokeza pale tunapata kwamba mtu ambaye anafanya ajira kwa watoto anaitwa Bwana Makutwa, na Bwana Makutwa anafanya ajira kwa watoto kwa njia ambayo si haifai. Kwanza kabisa tuliambiwa kwamba watoto ambao walikuwa wanatumikishwa, maneno ambayo yametumika ni kutumikishwa, na kutumikishwa ni ile hali ya slavery katika Kiingereza. Kwa hivyo ukiwa umetumikishwa, huwezi niambia kwamba unafanya kazi ile kwa hiari. Kwa mfano, pengine alikuwa anatumia mbinu ambazo hazieleweki, kwa sababu huyu mzee tulisema ni mzee ambaye alikuwa waziri na akastaafu, na baada ya yeye kustaafu na rafiki yake yule ambaye anaitwa Bwana Makucha, Bwana Makucha vile vile aliachishwa kazi. Aliachishwa kazi na akarudi pale kijijini ama nyumbani kwao pale akiwa hana kazi. Kwa hivyo akawa anang'ang'ana kutafuta kazi siku zote na kujikimu kimaisha. Na huyu waziri ambaye alikuwa rafiki yake alikuwa hajamsaidia hata wakati ule ambao alikuwa waziri. Japo yeye akiwa anafanya kazi katika shirika la reli alikuwa anamsaidia bwana waziri huyu Makutwa katika shughuli nyingine hapa na pale. Sasa huyu jamaa anaendeleza vipi maudhui ya ukiukaji wa haki za watoto, ukiukaji wa kibinadamu na dhulma zile ambazo anaendeleza pale katika migodi. Sasa swali, nadhani tukijua namna swali linavyoulizwa ndio itakuwa rahisi kukufaa wewe mwanafunzi. Ujue kwamba swali la maudhui unaweza ulizwa katika hadithi fupi, kwa sababu maudhui huwa yanajitokeza wazi na moja kwa moja na ni maudhui machache tu. Unaweza ukaulizwa Mwandishi wa hadithi Mapambazuko ya Machweo ameibua maudhui yafuatayo kwa njia gani? Au eleza jinsi maudhui yafuatayo yanavyojitokeza katika Mapambazuko ya Machweo. Maudhui ukawa umetajiwa pale. Maudhui ya kwanza, ajira kwa watoto au ukiukaji wa haki za watoto au ukiukaji wa haki za kibinadamu. Na pili ukaambiwa kazi au ajira. Sasa katika maudhui huwa tunaangalia jumla ya matukio ambayo yanajitokeza katika kazi ya fasihi. Si lazima tuseme kwamba nani kaajiriwa, nani kafanya nini kupata kazi. Kwa mfano ukiwa unazungumzia ajira, je, swala la ajira limejitokeza vipi? Mwandishi ameshughulikia vipi swala la ajira? Kwa hivyo maudhui ni mawili: ajira kwa watoto au dhulma dhidi ya watoto au ukiukaji wa haki za kibinadamu au ukiukaji wa haki za watoto. Sasa mtoto, sio tunajua sisi wote kwamba mtoto ni mtu yote ambaye yupo chini ya umri wa miaka 18. Na tunaambiwa kwamba katika migodi ile kuna watoto ambao walikuwa wanafanya kazi, wengine walikuwa chini ya miaka 12 na wanafanya kazi. Sasa huyu jamaa alikuwa anafanyaje ndio akawapeleka pale? Jambo la kwanza, alikuwa anawachukua watoto kisha anawapeleka pale. Baada ya kupelekwa pale, hautoki katika migodi ile, kwa sababu kwanza alikuwa amewatafuta wale bawabu ambao ni katili na wanawatusi watu na wale watoto na wanawafanya maisha yao yanakuwa magumu sana. Kisha kitu cha pili ambacho alihakikisha ni kwamba aliweka ua kuzingira migodi ile, na ua ambaye alikuwa ameweka pale ilikuwa ni ua la umeme. Kwa hivyo ilikuwa inamaanisha kwamba iwapo umeingia kule hamna kutoka. Kwa hivyo tunaangalia maudhui ya dhulma kwa watoto au ukiukaji wa haki za watoto. Hoja ya kwanza, sema kwamba mzee Makutwa anawatumikisha watoto wa chini ya umri ambao unastahili kwa kuwapatia kazi ya sulubu na kufanya kazi katika migodi yake. Kwa hivyo hiyo ni hoja ya kwanza. Hoja nyingine wanazungumzia kwamba watoto waliokuwa wakitumikishwa na kufanya kazi katika migodi walikuwa wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni mabaya. Kwa mfano tu, wale bawabu ambao walikuwa wamewekwa pale walikuwa wanawadhalimu wale watoto na vile vile wanawatusi na kuhakikisha kwamba wanafanya kazi katika kichimba kile ambacho tunaambiwa kwamba hata hewa haikuwa inapatikana ya kutosha, kwa sababu wewe umewekwa katika mgodi ambao kuna kichimba kule ndani na ndani kule hamna hewa ya kutosha. Huyu ni mtoto mdogo anafaa kufanya kazi. Tunaambiwa matoroli walikuwa wanasukuma kutoka ndani ya migodi pale. Wanasema kwamba kichimba kile kilikuwa kinawatapika vijana ambao walikuwa wamechoka, wanatoka jasho, na haswa lengo jasho hili lilikuwa linatoka kwa sababu wanafanya kazi katika mazingira ambayo hamna hewa ya kutosha. Kwa hivyo huku hata ingekuwa ni kazi ambayo wanalipwa na ni watu wakubwa, ni ukiukaji wa haki za kibinadamu. Naam.
Ndio swala kubwa zaidi hilo. Pengine maudhui mengine makuu mwalimu?
Maudhui mengine tulisema kwamba kuna ajira, na tumesema katika ajira tunaangalia ajira kwa mtazamo tofauti. Kwanza kuna vijana wawili wale, Dai na Sai. Tulisema kwamba Dai na Sai ni vijana ambao wamesoma, japo wamesoma hawajapata kazi, hawajafanikiwa kupata kazi. Kwa hivyo tunaangalia kwamba kuna watu katika nchi hii ambao wamesoma au jamii ya kisasa ambao wamesoma na vile vile hawana kazi.
Naam.
Na uweza sema kwamba hadithi hii Mapambazuko ya Machweo ni kielelezo cha jamii ya sasa. Hadithi hii Mapambazuko ya Machweo ni kielelezo cha jamii ya sasa. Kwa sababu gani? Matukio mengi kando na masuala ya dhulma kwa watoto ambaye yanajitokeza katika hadithi hii yanaafiki maisha ya binadamu wa kawaida katika nchi au katika jamii kiujumla. Kwa sababu gani? Sai na Dai wamesoma, hawana kazi. Wanaishia kuhesabu magari ambayo wangemiliki iwapo wangepata kazi. Unajua Bili kuwepo hapa na Kabaka alikuwa anacheka sana hiyo siku. Nikawa namwambia kwamba unakumbuka tukifanya michezo fulani kitambo tukiwa wadogo kwamba mnaenda barabarani kisha yale magari yakipita unaanza kung'ang'ania. Gari jipya likipita unasema hilo ni langu.
Hilo ni langu. Hilo ni langu.
Yule mwingine ukitangulia inategemea sana nani anatangulia. Huyu akitangulia anasema hiyo ni hilo gari ni langu. Mwingine akija hilo ni langu. Sasa hawa ni watu wazima. Wamefanya mitihani wakamaliza wakafuzu, wameenda chuo kikuu, wana taaluma, hawana kazi. Wanaishia kuenda barabarani kuhesabu. Alafu sasa anaambia Dai, unajua tunafanya nini sasa hivi? Tunahesabu magari ambayo tungekuwa tunamiliki leo hii iwapo tungepata kazi. Kwa hivyo kazi hamna na imefika kiwango hicho. Kwa hivyo ajira kiujumla Tunaangalia ajira kwa undani sana, na hoja zipo nyingi. Hoja ya kwanza nimesema kwamba vijana hawana kazi. Sai na Dai wamesoma, wamehitimu, wana taaluma na hawajafanikiwa kupata kazi. Wanaishia kuhesabu magari ambayo pengine wangeendesha iwapo wangekuwa na kazi leo hii. Mtu mwingine vile vile ni Makucha. Mzee Makucha, kumbuka, aliachishwa kazi. Mzee Makucha alikuwa anafanya kazi katika shirika la reli na akastaafishwa mapema kwa sababu shirika hili halikuwa na hela. Na baada ya kustaafishwa hivi tu, na shirika lenyewe likafanya nini? Likaanguka. Kwa hivyo anapoachishwa kazi anarudi nyumbani bila malipo ya uzeeni na anakuwa anatatizika kidogo. Akawa ameanza kazi ya kuchuuza vitu vidogo vidogo pale kijijini. Mkeo ambaye ni Bimacheo vile vile hana kazi. Bimacheo anaishia vile vile kuanza kutengeneza mahamri na anaanza kuuza pale katika veranda. Tena anauzia kwake nyumbani katika veranda. Mzee Makutwa ambaye ni yule mzee Bwenyenye, yeye naye anawatumikisha watu. Bado ni ajira ya kazi, vijana hawana kazi. Anawachukua vijana na kuwaweka katika migodi yake na anawaweka pale bila kuwalipa mshahara. Hata wachana na wale watoto. Wajua kuna vitu viwili hapa. Katika migodi pale kulikuwa na watoto wadogo ambao wako chini ya umri wa miaka 12. Wale wanakiukwa kihaki. Lakini kuna wale watu ambao ni vijana ambao wana umri ule wa kutosha wa kupata kazi. Wamepelekwa kule, lakini sasa vile vile hawa walipwi. Alikuwa anachukua vijana wa mitaani wale wa kurandaranda, anawapeleka pale, kitu ambacho unapewa ni chakula peke yake na mabanda ambayo mzee Makutwa amejenga ya kulala pale iwapo wakati wa kulala utakuwa umefika. Kwa hivyo tunasema kwamba vijana wengi hawana kazi, wanarandaranda. Mzee Makutwa anachukua vijana na kuwapeleka katika migodi yake, na kisha vile vile baada ya kuwapeleka kule anawatumikisha na kuwapatia kazi za saragambo bila kuwalipa. Kwa hivyo maudhui ya ajira inajitokeza pale vile vile. Kitu kingine ambacho ningependa kuzungumzia kuhusu maudhui haya mawili ni kwamba mwanafunzi ajaribu afikirie zaidi ya kushughulikia tu hayo maudhui, kwa sababu mara nyingi siku hizi iwapo hautaelewa kazi ya fasihi utashindwa kabisa kujibu maswali, kwa sababu utaulizwa kwa mfano nafasi ya maudhui fulani katika jamii ya sasa. Kwa hivyo unaweza ulizwa kwamba jamii ya sasa haina kazi, au jamii ya sasa au vijana wa sasa wanakumbwa na changamoto nyingi. Kwa kurejelea hadithi Mapambazuko ya Machweo, thibitisha kauli hii. Kwa hivyo utarudi katika jamii ya sasa useme kwamba vijana wamesoma hawana kazi, kama ilivyo katika hadithi Mapambazuko ya Machweo, Dai na Sai wamesoma na wanaishia kuhesabu magari kwa sababu wa nini? Hawana kazi. Vijana wengi wanatumikishwa, na tumeona ni kwa sababu tu vitu hivi havijajitokeza, lakini wapo. Kuna watu huku kata vijiji huku tu kuna watu wapo. Wakati wa kutoa mahindi, kuvuna mahindi kwa mfano kwenye shamba, huwa tunaona unapata kuna mtu ameenda amechukua vijana wadogo wadogo, amewapatia shilingi kama 50 50 kila mtu, amewaambia sasa mnisaidie kutoa mahindi kisha nitawalipa hizi hela. Au wengine wanaambiwa tusaidie kutoa mahindi hapa, tukimaliza nitawapikia kuku. Kwa hivyo unaona kama ni kutumikisha wale watoto, wanawatumia vibaya. Kwa hivyo fasihi huwa inarejelea tu masuala au matukio ambayo yanajitokeza katika jamii moja kwa moja. Naam.
Masuala mazito zaidi mtazamaji, ili kukuhakikishia kwamba una uwezo mkubwa wa kupata alama zote kwenye mtihani wako wa kitaifa. Pengine tuangazie wahusika mbalimbali na sifa zao mwalimu.
Naam, wahusika ambao tulikuwa tumerejelea hapa ni wahusika wanne. Kuna Bwana Makutwa na kuna Bwana Makucha, kuna Bimacheo yule mkewe Bwana Makucha, na vile vile kuna Sai na Dai. Kwa hivyo tukiangazia hawa wahusika, unapata kwamba wahusika hawa wametumika. Kwanza kabisa ni mwambie mwanafunzi kwamba unafaa ujue namna wahusika wanavyokuza ploti, namna wahusika wanavyokuza maudhui tofauti tofauti, na mchango wa wahusika katika kuendeleza mandhari ya kazi ya fasihi, au namna mandhari inavyoathiri wahusika na maudhui vile vile katika kazi ya fasihi. Kwa hivyo wahusika hawa nitaanza kwa kumwangalia mhusika mkuu ambaye ni Mzee Makutwa. Ukimwangalia Mzee Makutwa vizuri, ana sifa nyingi sana. Mzee Makutwa, jambo la kwanza kuhusu Mzee Makutwa ni kwamba Mzee Makutwa ni katili. Ni mkatili kwa sababu gani? Anawatumikisha watoto wadogo katika umri ambao haustahili, kwa kuwachukua na kuwapeleka katika migodi yake ile na kuhakikisha kwamba wanafanya kazi pale ya sulubu bila kuwapatia malipo.
Huko ni kukiuka haki, na vile vile tunasema kwamba huyu mzee ni mzee ambaye ni mkatili. Vile vile mzee huyu ambaye ni mzee Makutwa ni mzee ambaye ni mzee mwenye madharau ama anadharau, kwa sababu rafiki yake yule ambaye anaitwa Bwana Makucha alipopoteza kazi yake ya kufanya kazi katika shirika la reli, akarudi pale kijijini, huyu mzee Makutwa hakuwahi msaidia huyu mzee. Kwa hivyo rafiki ya mtu ni, tunasema katika Kiswahili kwamba akufai kwa dhiki ndiye rafiki. Tulitarajia kwamba wakati mzee Makucha alipoteza kazi na huyu alikuwa ni rafiki yake wa karibu, hakufaa kumdhihaki, alifaa kumsaidia. Lakini yeye leo hii alikuwa anasherehekea huku akimcheka, akimkashifu mbele ya mkewe, akishangaa kwamba ni mtu aina gani huyu ambaye siku zote hawezi hata kufanya kazi, anaishi katika umaskini, amestaafu lakini anachuuza vitu ovyo ovyo pale. Kwa hivyo ni mzee ambaye anadharau, na unasema kwamba alidharau rafiki yake na kumdhihaki na kumkejeli mbele ya mkewe. Na ikafika mahali Bi Macheo alikuwa hasikii vizuri kabisa, akasema kwamba urafiki huu kati ya Bwana Makucha na Bwana Makutwa haifai kuwepo kwa sababu huyu mtu hana shukrani na vile vile hana utu, kwa sababu wewe ikiwa unaona una hela, na unajua alikuwa anapenda kujishaua sana akisema kwamba ana hela. Mara nyingi alionekana na mabunda ya noti akitoa hapa na pale, japo watu walikuwa wanashangaa wanajiuliza hizi hela anatoa wapi. Kwa hivyo huyu mzee ni mzee ambaye anadharau. Pili kabisa ni kwamba mzee huyu ni mzee ambaye hana hekima. Hana hekima kwa sababu wanasema katika umri wake, jinsi alivyokuwa mzee yeye, anaishi kutembea na watoto wadogo ambao anafaa kuwaita wajukuu wake, watu ambao yeye anafaa kuwa babu kwao, ndiye alikuwa anatembea nao siku zote. Wanatarajia siku zote kwamba iwapo wewe ni mtu ambaye umeenda kiumri, lazima ujiendeshe katika maisha kama mtu ambaye amekomaa kimaisha, kwamba hata wale watu ambao unazungumza nao kila wakati wawe ni watu ambao wanashabihiana na wewe katika umri, na vile vile kuna vitu ambavyo kindani ama tuseme mnaelewana hapa na pale. Kisha kitu kingine kuhusu huyu mzee ni kwamba ni msiri. Kumbuka rafiki yake alikuwa hajui kwamba anaitwa Bwana Mamboleo. Wewe utaishi aje vipi na rafiki yako kwa muda tu mrefu? Bili, nisikia unaitwa striker. Nisikia siku moja akisema
Na si ati kusikia tu. Mimi ni mchezaji wa soka na kwani kuna aina gani?
soka ipi?
Soka ni soka tu. Soka ni soka tu. Kwa hivyo wewe unajua gani pengine?
Sijui, lakini najua tu soka ni mchezo.
Ni hiyo soka tu moja.
Sasa jina lako ile jingine la striker lakini lajulikana, sivyo?
Striker lilitokea pale kabisa.
Sasa hatutarajii kwamba wewe ungekuwa unaitwa striker na sisi tusijue unaitwa striker. Sasa tunatafuta Billy, tumeenda tunatafuta Billy West Media, tunatafuta Billy yupo wapi? Tunaambiwa Billy ndio nani? Sisi hatujui Billy. Unaona? Sasa huyu Bwana Makucha alipoenda katika migodi kumtafuta Bwana Makutwa, alikuwa anasema natafuta kiongozi wa hapa anaitwa Bwana Makutwa. Watu walikuwa wanamuuliza Bwana Makutwa ni nani? Sisi hatumjui. Mmoja akasema au wasema mzee Mamboleo. Akashangaa kwamba muda huu wote watu wanamjua Bwana Makutwa kama mzee Mamboleo.
Kama mzee Mamboleo.
Ndio maana tunasema kwamba huyu mzee ni msiri.
Naam.
Ni msiri kwa sababu jina lake la Mamboleo alikuwa anatumia, watu wengi hawako wanajua. Na vile vile ni laghai. Huyu mzee ni laghai, ni laghai kwa sababu anatambulika kwa jina ambalo si lake. Waona? Jina ambalo si lake. Wajua mtu ambaye analaghai watu ni mtu ambaye hataki mambo yake yajulikane. Anaweza kuja hapa akakwambia nisaidie shilingi 1000, nitakurudishia, unamjua kama Bwana Witkins. Ukienda kumtafuta wanasema sisi hatujui mtu kama huyo.
Hatumjui Witkins.
Utamtafuta dunia nzima hutaimpata kwa sababu watu hawamjui. Sasa huyu mzee alikuwa ni laghai kwa sababu anatumia jina ambalo ni bandia. Na hili jina alijiweka mwenyewe. Labda tulisema kwamba alijipa jina hili pengine kwa sababu ya anwani mapambazuko ya machweo, kwamba mzee Mamboleo yeye ametoka katika uzee, anataka kuishi katika usasa.
Usasa, naam.
Naam. Mhusika mwingine ambaye tunataka kumwangazia vile vile anaitwa Mzee Makucha. Lakini sasa Mzee Makucha ni kinyume cha Mzee Makutwa. Sababu Mzee Makucha naye yeye kidogo Alikuwa akiishi maisha ambayo ni mazuri na vile vile ni mtu ambaye ni mstaarabu. Kwanza ni mwenye moyo wa utu, kwa sababu wale wa vijana ambao walikuwa wanatumikishwa walitolewa pale kwa sababu ya huyu mzee Makucha. Iwapo mzee Makucha hangeenda pale, leo hii hao vijana bado walikuwa wanatumikishwa. Kwa hivyo kwa sababu ya hiyo tunasema kwamba ana roho ya utu, na wanasema kwamba moyo wake unamfanya kufichua zile biashara haramu alizokuwa anaendeleza mzee Makutwa, kwa mfano kutumikisha watoto wadogo na kadhalika. Kisha vile vile ni karimu. Ni karimu kwa sababu gani? Licha ya mzee Makutwa kumdhihaki na kumkejeli mbele ya watu, alikuwa kila siku anaenda pale, anapitia pale kumsalimia. Na iwapo mzee Makutwa angefika pale kwake, hakuwa anamfukuza, alikuwa anamkaribisha. Ndio maana mkewe alikuwa anamuuliza, mtu anakudhalilisha, anakejeli, lakini inakuwaje wewe bado unahusuba? Akawa anaambia mkewe kwamba mimi sina urafiki naye, ni ila tu kwamba akija ameleta salamu, sina haki ya kumnyima salamu, nitakubali tu kwamba ni sawa, amekuja kunisalimu, wacha nikubali. Kisha vile vile ni mwenye bidii huyu mzee Makucha. Baada ya yeye kupoteza kazi katika shirika la reli, hakuacha pale, aliamua kuendeleza maisha. Anauza vitu vidogo vidogo kando ya barabara ili kujikimu na kujimudu kimaisha. Kwa hivyo hizo ndio sifa kuu za mzee Makucha. Naam.
Na swali hili la sifa, sijui kama kuna mbinu mpya ambayo inatumiwa sasa hivi kutaini swali hilo, ama ni moja kwa moja mwanafunzi ataulizwa taja sifa za mhusika fulani kwenye hadithi.
Mm. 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 Swali ambalo umeuliza ni nzuri sana. Wakati muda mwingi tu tulikuwa tunajua kwamba mhusika utaulizwa tu sifa za mhusika, lakini siku hizi unaona kwamba baraza la kutahini mtihani inachukua mkondo tofauti sana. Mfano tu, mhusika ni mmoja, lakini wanataka uelewe huyu mhusika kiundani, ndiposa uweze kujibu maswali kuhusu huyu mhusika. Utaulizwa, eleza namna mchango wa mzee Makutwa katika kuendeleza ploti ya hadithi Mapambazuko ya Machweo. Kwa hivyo unajua ni mhusika wanakuuliza swali, lakini si swali ya sifa, lakini unaulizwa kuhusu huyu mhusika.
Naam.
Wamekwambia eleza jinsi mhusika Makutwa anavyoendeleza kwa mfano ploti katika Mapambazuko ya Machweo. Sasa ploti huwa ni jumla ya matukio ambayo yanajitokeza katika kazi ya fasihi. Kupitia ploti tutajua maudhui, kupitia ploti tutajua sifa za wahusika wengine, migogoro ambayo inajitokeza katika kazi ya fasihi itajitokeza kupitia vile vile ploti. Ploti tu ni jumla ya msuko na namna matukio yanavyotiririka. Kwa hivyo mhusika yeyote yule, awe ni Makutwa, awe ni Makucha, awe ni Bimacheo, anaendeleza vipi ploti? Sema kupitia yeye kwa mfano tunapata maudhui ya dhulma kwa watoto. Ameendeleza ploti pale. Kupitia yeye tunapata watoto wanaotumikishwa. Kupitia yeye vile vile tunapata ulaghai ambao upo katika jamii ya sasa. Anatumika vile vile kujenga wahusika wengine kama mzee Makucha, kama mhusika ambaye ni karimu kwa mfano. Kwa sababu gani? Anapoamua kumdharau na kumdhihaki mbele ya mkewe, anapokuja kumtembelea hamfukuzi, anamkaribisha, anamsalimu. Kwa hivyo kuna hilo swala au njia ya kusema kwamba mhusika fulani anaendeleza ploti. Vile vile unaweza ulizwa swali la wahusika kupitia mandhari. Eleza jinsi mandhari ya migodi kwa mfano yanavyojenga wahusika mbalimbali katika kazi ya Mapambazuko ya Machweo. Katika muktadha huu utaanza kushughulikia mandhari. Kumbuka ni mazingira. Kwa hivyo yale mazingira yanajengaje mhusika? Mazingira kwa mfano ya migodi inajenga mhusika Makutwa kama katili. Kwa sababu gani? Tunaangalia yale mandhari. Wale watoto walikuwa wanafanya kazi kwa njia gani? Wanafanya kazi ya sulubu, hawapati chakula, hawalipwi. Mbona hawalipwi? Kuna mtu ambaye yupo nyuma au katikati ya haya masuala yote. Nani nani? Mzee Makutwa. Kwa hivyo mandhari yale yanamjenga huyu mtu kama katili. Kwa hivyo njia zipo nyingi, au ulizo ya kawaida, umuhimu au mchango wake katika kuendeleza maudhui, au tu kikawaida tu anasema tu eleza umuhimu wa mhusika fulani, utasema tu anafanya hivi, anafanya hivi, au sifa ile ambayo tumezungumzia sifa zake ambayo ni ya kawaida tu.
Na mwalimu, naona muda wetu unatamatika tamatika. Pengine kwa dakika hizi zilizosalia, tuangazie mbinu za uandishi zilizotumika kwenye hadithi hii.
Mm. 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 Mm-hmm. Mbinu za uandishi ndio sehemu ambapo sitarajii mtoto yeyote yule aanguke katika kazi ya fasihi, kwa sababu iwapo ulifundishwa mbinu za uandishi katika kazi yoyote ya fasihi, utakuwa unafanya kazi nyingine ambazo zimesalia zote kiurahisi sana. Ni kama tu uambie kwamba iwapo unataka kutembea lazima unyanyue mguu mmoja uweke mbele kisha mwingine ufuate. Wakati mwingine unataka kutembea, sitarajii tena uambiwe kwamba sasa unataka kutembea, fanya tulivyokuambia, nyanyua mguu mmoja, weka mbele, fuatisha nyingine. La, utakuwa ushajua iwapo mtu anataka kutembea anafanya anyue mguu na unatembea. Namaanisha kwamba mbinu za uandishi au vipengele vya kimtindo katika kazi ya fasihi ni zile zile. Kuna methali, tashbihi, kinaya, mbinu rejeshi au kisengere nyuma, kuna uzungumzi nafsi, taswira, kuna nahau, misemo, taashira, kuna tanakuzi. Mbinu hizi zote zitajitokeza katika kazi yote ile ya fasihi, iwe ni ushairi, iwe ni fasihi simulizi, iwe ni tamthilia, iwe ni riwaya na iwe ni hadithi fupi. Kwa hivyo kazi yoyote ya fasihi, kitu cha kimsingi ni ujue tu kwamba mbinu fulani inatokea kwa njia fulani. Kwa hivyo nikiona kitu fulani nitajua ni mbinu fulani. Na vile vile labda nimsaidie mwanafunzi kitu kimoja. Kuna mbinu kama kwa mfano methali ambayo huwa haijitokezi moja kwa moja. Kuna njia mbili ya kutokeza methali. Unakumbuka tukifanya msiba wa kujitakia. Ikiwa tunasema kwamba anwani msiba wa kujitakia ni anwani ambayo ni methali ya mdokezo. Kwa sababu sema tu msiba wa kujitakia, lakini haijakamilika. Msiba wa kujitakia hauna kilio. Sasa ukiwa makini utapata kwamba kuna baadhi ya methali katika kazi ya fasihi ambazo huwa hazikamilishwi. Wanadokeza tu. Kwa mfano niliona katika Bembea ya Maisha, dalili ya mvua siku zote ni mawingu.
Naam.
Si methali ile, lakini kauli hiyo inatokana na methali. Methali ni nini? Dalili ya mvua ni mawingu.
Ni mawingu
Lakini akiandika amesema dalili ya mvua siku zote ni mawingu. Kwa hivyo iwapo utapewa dondoo kama ile kwa mfano, utatarajia ujibu vipi? Utasema ni mdokezo wa methali.
wa methali.
Si methali, ni mdokezo.
Naam.
Iwapo ingekuwa dalili ya mvua ni mawingu, ungesema ni nini? Methali. Lakini iwapo wameichanganya kidogo, utasema ni mdokezo wa methali, kisha uitoe namna ilivyo. Dalili ya mvua siku zote ni mawingu, ukuje uandike pale. Kwa hivyo nadhani hilo ndio nilikuwa nataka kuzungumzia. Kwa hivyo tunaanza na anwani yenyewe. Tunaangalia mbinu za uandishi. Mbinu za uandishi zinaanza na anwani yenyewe. Tunasema kwamba anwani Mapambazuko ya Machweo, moja, imetumia kinaya. Ni kinaya kwa mapambazuko kutokea machweoni.
Machweo. Naam.
Machweo ni jioni au magharibi, hatutarajii mtu upambazuke. Kwamba jioni ikifika sasa ndio kuna pambazuka, tunaanza kuona jua inachomoza. La, haiwezekani. Kwa hivyo ni kinaya. Na kinaya huwa ni kinyume cha matarajio. Kwa hivyo ni mbinu. Katika hiyo anwani bado kuna tanakuzi. Tanakuzi ni matumizi ya maneno mawili ambayo ni kinyume. Kwa Kiingereza tunasema two opposing words. Ukisema usiku mchana au usema alitembea usiku na mchana, tanakuzi, neno ni usiku mchana.
Mchana.
Vile vile tathmini hii ya anwani ya Mapambazuko ya Machweo inaashiria vitu vingi sana. Kwa hivyo jazanda vile vile inaweza jitokeza pale, istiari au jazanda, mapambazuko ya machweo, kwa maana kwamba inamaanisha kitu kingine kando na masuala ambayo yanajitokeza wazi ambayo unaona mapambazuko ya machweo. Lakini katika kazi hii ya Mapambazuko ya Machweo kuna baadhi ya mbinu za uandishi ambazo zinajitokeza, na usipokuwa makini sana hautaona namna mbinu hizi zinavyojitokeza. Zipo nyingi. Kuna sehemu wametumia tashbihi, na tashbihi vile vile huwa ni ulinganisho wa kutumia viunganishi. Lakini unajua kuna wanafunzi pia vile vile wanashindwa kwamba ukitumia tashbihi kwa njia hii, kwa mfano sawa na, wengine wanashangaa kwamba ukisema sawa na hawajui kama ni tashbihi pale. Ukisema wamezoea yeye ni mrefu kama twiga kwa mfano, lakini ukisema alionekana akiwa na kimo sawa na, mwanafunzi mwingine atashindwa kwamba sawa na ni mbinu au si mbinu. Kwa hivyo kuna namna ulinganisho unajitokeza. Aidha utumie viunganishi ambavyo vinajulikana, kuna kama, mithilia na kadhalika, iwapo unazungumzia tashbihi, au kuna ulinganisho ule tu wa sawa na kadhalika. Lakini usisahau kwamba iwapo ulinganisho utakuwa moja kwa moja, kwa mfano mama ni simba, mama ni twiga na kadhalika, itakuwa inaashiria kitu kingine tofauti ambacho kinaitwa jazanda, na jazanda vile vile inaitwa sitiari. Kwa hivyo tofauti haipo kati ya jazanda na sitiari, ni mbinu ya kutumia kitu kumaanisha kitu kingine. Kwa mfano ukisema, nitumie mfano mmoja ambao unakuwaga wazi katika Kigogo, kwamba kwa kupenda mtu anakula kuku huku wenzake wakila kama kuku.
Kuku.
Mtu anakula kuku huku wenzake wakila kama kuku.
Wanakula kama kuku. Naam.
Haikuwa inamaanisha kwamba kuku ya moja kwa moja, ilikuwa inamaanisha kitu kingine tofauti, kwamba kuna kiongozi ambaye anaishi maisha mazuri, Anapata rasilimali nyingi za jamii, lakini wenzake wanaishi katika umaskini.
Na kuna wengine.
Kwa hivyo utapata kwamba sitiari au jazanda siku zote kuna ujumbe ambao unapitishwa ambao haupo moja kwa moja, lakini lazima uangalie ujumbe huo ndiposa uelewe kazi hii inajitokeza vipi. Naam.
Kwa hivyo swali la mbinu vile huwa moja kwa moja tu kwamba mwanafunzi ataulizwa mbinu zilizotumika pale ama afafanue jinsi ambavyo mbinu fulani ilivyotumika kwenye hadithi.
Mbinu huwa inajitokeza mara nyingi siku hizi. Mbinu inaulizwa katika muktadha wa dondoo. Labda tu nipatie mfano, kuna kitu tunaita mbinu rejeshi ile au kisengere nyuma. Tunaposema kwamba wakati mzee Makucha kunradhi na mzee Makutwa walikuwa wanafanya kazi katika wizara na vile vile shirika la reli, mbinu hii ni mbinu rejeshi kwa sababu tunarejelea matukio ambayo yalitokea pale awali. Katika maisha ya sasa hawa watu ni watu ambao wamestaafu. Kwa hivyo ukisema kwamba katika wakati wa ujana wao au wakati wanafanya kazi, mzee Makutwa alikuwa anafanya kazi katika wizara fulani. Mbinu hii sasa tutakuwa tunarudi nyuma. Kwa hivyo ni mbinu rejeshi. Lakini mara nyingi labda nitafute dondoo, sijui kama kuna dondoo moja hapa. Nimtafutie mwanafunzi dondoo moja, kisha katika dondoo ambayo tutapeana tuangalie namna swali la mbinu ya uandishi inavyoweza kujitokeza pale. Kidogo tu nitapata dondoo sasa hivi kwa dakika moja.
Katika harakati tu mtazamaji za kukufaa wewe, mwalimu akiangazia angazia dondoo ili kuhakikisha kwamba unakuwa sawa jinsi ya kuweza kujibu ama kuyajibu maswali ya mbinu za uandishi kwenye dondoo fulani, ili basi kukuweka sawa. Tunahakikisha tu kwamba unapata maswala hayo yote kwenye West TV mtazamaji, kila siku ya wikendi, Jumamosi kuanzia saa 4 hadi saa 6 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Awamu ya kwanza tunafaa pakubwa zaidi wanafunzi wa shule za upili na vile vile msingi. Awamu ya pili kwa sasa na kwa leo basi tunaangazia fasihi andishi. Mwalimu, dondoo umelipata?
Naam. Kuna dondoo ipo katika ukurasa wa 23. Dondoo hii inasema kwamba mara nyingi dondoo tunawacha sehemu fulani, kwa hivyo nitaacha sehemu fulani. Alivyompaka vumbi mbele ya mkewe. Alivyompaka vumbi mbele ya mkewe. Ukirejelea katika kitabu, kitu ambacho kinarejelewa pale, alivyompaka vumbi mbele ya mkewe. Kwa kitabu wamesema kwamba Makutwa kunradhi, alivyompaka vumbi mbele ya mkewe. Ukiangalia vizuri, mzee Makutwa hakuja na vumbi katika container fulani akaanza kumpaka. Kuna kitu kinamaanishwa pale. Alivyompaka vumbi mbele ya mkewe inamaanisha, kumbuka, kuna wakati mzee Makutwa alikuwa anamdhalilisha na kumkosea heshima na kumkejeli mzee Makucha mbele ya Bimacheo, na Bimacheo ni mkewe Bwana Makucha. Kwa hivyo ndio maana akasema kwamba mwandishi ndiye alikuwa anaandika, haya ni maneno ya mwandishi. Akasema kwamba Bimacheo hakupenda alivyokuwa Bwana Makucha alivyokuwa, Bwana Makutwa kunradhi, alivyokuwa akimpaka vumbi mbele ya mkewe. Inamaanisha kwamba huyu mtu alikuwa anamkosea heshima. Sasa ukiangalia mbinu hiyo, kwa mfano, wakikupatia sehemu hiyo wakuulize eleza muktadha wa dondoo, utasema haya ni maneno ya mtu fulani, alikuwa anaambia nani, walikuwa wapi, nini kilikuwa kimetokea. Kisha swali la pili unaweza ulizwa eleza kipengele cha kimtindo kinachojitokeza katika dondoo uliopewa. Sasa inafaa utambue hilo neno ambalo ametumia pale au ile sehemu ambayo ametumia au kauli hii kwamba alivyokuwa akimpaka vumbi mbele ya mkewe inamaanisha nini? Kwa hivyo ukiwapo utajua kwamba alivyokuwa akimpaka vumbi mbele ya mkewe ni nahau au ni msemo. Kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba alivyokuwa akimdharau. Kwa hivyo kipengele cha kimtindo mara nyingi haswa hujitokeza katika dondoo. Na kuna madondoo makubwa makubwa siku hizi unapewa kifungu mzima alafu unaambiwa chambua mtindo katika kifungu ulichopewa. Alama 5, alama hata 10. Kwa hivyo unafaa uangalie kifungu ambacho umepewa, usome. Ukiona kipengele cha kimtindo unatuambia kuna methali, asifie mvua imemnyea. Unaendelea kuangalia alijinaki kama, unasema hiyo ni tashbihi, unaandika hivyo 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 mpaka umalize. Na kila alama inapeanwa katika hoja moja, kila hoja alama moja.
Naam, mtazamaji, tunatamatisha tamatisha, naona muda wetu mwalimu umetamatika kabisa. Pengine kumalizia malizia upande wako, najua wikendi kesho bado tutakuwa tukiangazia masuala mengi tu.
Nadhani nikimalizia na kauli mbili katika Mapambazuko ya Machweo, hadithi ya tatu tumemaliza, tutahitimishia pale. Wakati ujao tukikutana tutakuwa tunafanya hadithi ya nne. Lakini kauli yangu ya mwisho kwa wanafunzi kiujumla, haswa wanafunzi ambao wako katika shule ya upili, Kiswahili, ni kwamba Kiswahili kinakuwa nyepesi sana iwapo utasoma na iwapo utakienzi. Tukienzi Kiswahili, tusome, tutie bidii. Na wale watu ambao hawajaenzi Kiswahili na hata masomo mengine, iwapo hauna moyo na haujitumi, iwe kwamba wewe mwenyewe kama mwanafunzi unajionea fahari kufanya kitu ambacho unafanya, siku zote utaona kwamba ni kama unalazimishwa, na iwapo unalazimishwa inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hivyo mimi naomba tu kwamba wanafunzi, haswa wanafunzi ambao wanafanya vitabu vipya hivi, kuna Nguu za Jadi, kuna Bembea ya Maisha na tuna Mapambazuko ya Machweo, mjue kwamba mtatahiniwa kwa mara ya kwanza. Sasa lazima mfanye kazi kwa bidii, tuelewe vitabu hivi. Wajua wale watu ambao wanafanya Chozi la Heri, Kigogo na Tumbo Lisiloshiba, vitabu hivi vimetahiniwa kwa muda mrefu. Kwa hivyo wana uzoefu, hata wewe utajua mtu fulani atakwambia vitabu vinakaa hivi kwa sababu amekuwa akivipitia. Lakini wale watu ambao wanafanya vitabu hivi kwa mara ya kwanza, anza kusoma, na ukisoma elewa kitabu. Ukielewa kitabu itakuwa rahisi sana, kwa sababu hapa hamna mtu atakuanza kutilia hadithi, kila mtu hajui tu, ndio anajaribu kujifunza. Sasa ukingoja ati nani atanitilia hadithi leo hii, hamna hadithi.
Naam.
Sasa lazima usome tu, soma. Na kwa wale ambao wanajitayarisha au wanajiandaa katika mtihani wa kitaifa, tunawatakia kila laheri na mzidi kujiandaa, muda haupo. Kutoka kwangu mimi nadhani nitakomea pale, na niwasihi kwamba tukienzi Kiswahili kama kawaida, tunawarai. Kiswahili ni rahisi na ni lugha ambayo vile vile ina mnato wa aina yake. Naam.
Hatuna la ziada mtazamaji, kwa niaba ya mwelekezi wetu Hiran Mugaisi, mwalimu Witkins akizungumza upande ule wa pili. Naitwa Billy Gabriel Palinyang. Tupatane wikendi kesho, kuna mengi tu ambayo tutakuwa tukiangazia. Nikitumai mwalimu tutakuwa tukiangazia hadithi nyingine tofauti, hadithi ya nne, na tutakuwa tunaanzia pale pale kwenye mtiririko na vile vile tuangazie maudhui ili mwisho wa siku mtazamaji, mwanafunzi uweze kujifahamisha.
Ya nne. Naam.
Lakini kutoka kwetu kwa